Mshaiona wezi? Look at this lady hapa. This beautiful lady hapa. Anaitwa MIRIAM CHEPKOECH. This lady stole from us. Alituibia manguo. Eh? Nguo za more than 20,000. This lady stole from us. Huyu vile mnamuona hivi, hata namtag hapa, mtamuona, nitamtag. I hope hatakuwa amefunga tag yake. Here. She stole from us, huyu msichana. Her name is Miriam. So Miriam anatuona online tunauza mafuta ya nywele, anatuona tunauza manguo. Miriam orders anaorder mafuta ya 1000. I think the first time alituma. So vile alituma, Nyabeta, you all know Nyabeta from our shop, okay? Nyabeta ndo alimshughulikia, akamtumia mafuta Kapsabet. The second time anatuma, anataka manguo. I think she ordered like 4000. Akatuma for message amelipa. I don't know. Okay, sisi ukilipanga we normally confirm. I don't know what happened that Nyabeta tu alimtrust. I think ni alikuwa anashinda anamcall anamwonyesha kuna pesa. So I think Nyabeta akamtrust. Ye vile alimforwardia message, ye akatuma manguo Kapsabet. 4000. After 2 days akaorder zingine za 5000 manguo, eh? Nguo pekee, na hizi ni nguo expensive, nguo ya 2000 mbili tatu nini nini. The next time nguo sijui za 6000. Sasa siku ya kumshika ni siku aliorder. Sasa I was at the shop 2 days ago, akaorder nguo za 7000, and then my other colleague anaitwa Alice, now she was at the shop, she's like, "How come udem anaorder vitu za pesa mingi hivi? Like we kwani na hii economy nguo every day, every day, every day, kwani anapeleka wapi hizi nguo? Ni kuuza nguo, anauza nguo." Alice takes the phone, anachukua zile code kuangalia mpesa message. The lady has been editing the messages. Hajai tuma pesa hata siku moja. She has just been editing the messages. Mimi na Nyabeta na amekuwa akimserve the whole time. I don't know how she trusted her. Kama ni mimi, I normally personally confirm the message mtu amelipa. Naenda kwa buy goods naangalia pesa imeingia. Mama yangu. Na hey, yani me I was so shocked. But as we speak right now, the lady ako kwa cell, ako Kapsabet. Nyabeta had to travel all the way from Nairobi kwenda huko, tukatafuta askari, tukamfuata mpaka kwao, tukamshika. Sahii ako kwa cell. Eh? Sahii ako kwa cell, alipe hiyo pesa, alipe maaskari. Hey, nakwambia tulimshika red handed mpaka amevaa hizo nguo. I even have the videos. I don't know if I will post them. Tulimshika red handed. Aki ungejua vile huyu dem akichelewesha kutumiwa parcel vile anatugombanisha. Eh, you are late, I have an event. Kumbe anatuibia. Guys, if you have a business, be very careful na watu huku nje. Be very careful.
Oh my God, mambo inazidi kuharibika Kenya, mambo inazidi kuchemka, ladies and gentlemen. Imagine huyu msichana, ona vile amefanyia wengine manze. MIRIAM CHEPKOECH, oh my God, oh my God, wa Kenya mjichunge na hizi mambo za online, hizi mambo za kuitisha vitu online, mambo za sijui online business, mchunge. Watu siku hizi wamekuja kutengeneza pesa kwa wale watu wajinga wanakuja alafu wanajaribu wana manipulate akili yako my friend. By the time unaenda kugundua already ushapoteza vingi. Thank God hata huyu MIRIAM CHEPKOECH ameshikwa sasa hivi ako ndani, hakuna vile tunaweza tukafanya. So ni ile tu kufanya tu kutulia na vile tu kufanya tu kuona. Mazee guys, be warned mazee. Hao watu mazee bana ni mikora. Ni mikora, ni mikora, ni mikora, ni mikora. Oh my God.